Mumtegemee nani?
Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi sahihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema lau tawakkaltum haqqa tawakkulin, laiti nyinyi Waislamu mngemtegemea Mungu ukweli wa nini?
sallallahu
Wa kumtegemea haqqa hapana ujanja ujanja, yani kumtegemea ukweli wa kumtegemea. Anasema Mtume, la razakakumullah, Mungu angekupeni riziki kama yarzuku at-tayr, kama gisi Mungu huwa anairuzuku ndege. Kwa sababu kawaida ya ndege yoyote ile, ndege akanyoni, pamoja na sababu zote za kuruka kwenye mpunga wa watu na nini, lakini kanamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea. Mtume anasema takhdu khimasan, kawaida ya ndege asubuhi pwe inatoka katika chicha lake inapolala, ikiwa ndio maana ukienda kwenye chicha la ndege, hasa pale kwenye mlango, utakuta kuna haja kubwa, kwa maana ni kwamba usiku mzima kanatoa kana vidura vyote yote. Sasa asubuhi kanaruka kwenda kutafuta riziki. Mtume anasema takhdu khimas, kanaruka kwenda kufanya sababu ya kutafuta riziki, lakini kakimtegemea nani? Allah. Mtume anasema wataruhu bitana, kakirejea hivi kanarejea tumbo ni.
Imejaa
Sisi wengi tunapoenda kwenye kazi tunategemea kazi, na ndio maana utajikuta miaka uko unatumika miaka, wakati mwingine unaona lakini na miaka karibuni 25 niko Mwika na miliki nini sasa? Wakati mwingine hakuna. Na si ajabu anakuja mwenzako pengine miezi 6 au mwaka anatoboa, si wapo. Kwa nini? Kwa sababu wallahu yarzuku man yasha,
bighairi hisab.
Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila nini? Bila hisabu. Kuna watu Mungu ananyanyua, tuchukua wewe, anakupa. Na kuna wengine wewe nikikupa utaharibika, wewe utaharibika, anakunyima upigwe na krize juu sikosekani msikitini. Wapo wapo shekhe. Unamkuta mtu mpaka maana yake anakuwa na sijida kuanzia magoti mpaka macho ya miguu kwa sababu ya kukaa msikitini sana, dhikri nyingi na nini, hana kazi. Mungu anamnyima, pepo anaipata. Na kuna wengine Mungu anawajua, huyu kama sikumpa riziki ya sawasawa hato niabudu. Mungu anatujua zaidi ya sisi tunajijua. Huyu kama sikumpa hato niabudu, anakupa na unapiga ibada vizuri. Na huyu nikimfungulia huyu nitamkosa msikitini. Ndio maana muombe Mwenyezi Mungu, ukipata mshukuru Allah na ukikosa mshukuru Allah. Na ndio maana kwenye hali zote unatakiwa umshukuru. Tumefunzwa ukipata ukafurahi, sema alhamdulillah rabbil alamin, na umepatwa na mtihani unasema alhamdulillah ala kulli hali. Hakuna kukasirika, na mshukuru Mungu kwa hali zote. Kwa nini kwa hali zote? Yeye alioninyima hivi sana anajua kwa nini kaninyima. Jibu tu liko ndani ya Qur'an, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yani kila utajiuliza swali, kwa nini mimi sipati? Majibu ni hayo, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungu anajua lakini nyinyi hamjui. Kwa nini mimi sitoboi? Mungu anajua, nyinyi hamjui. Kwa nini sifiki kwenye malengo? Mungu anajua, nyinyi hamjui. Basi usimhusudu mwenzako, sawa jamani? Kwa hiyo ukipinga kama Allah sio anayepanga vitu au alwahidania katika ukafiri, pia kupinga upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, yaani mtu kukataa kama Mungu ni wewe ni kafiri, wewe ni kafiri. Na sio tu au risala au kakataa ujumbe utume, ukasema wala Mungu hajatuma mitume. Si Mungu anajua kila kitu, hmm? Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in alim, kila kitu anakijua, bikulli shay'in alim, kila kitu bitafsiri Mungu anajua. Alafu ibilisi akakuchezea akasema sasa, kwa nini Mungu kama anajua kila kitu atume mitume? Kuna hekima gani? Wala hakuna mitume ile mtu ukapinga mitume. Na hapa ndio mtu anatakiwa makini, hata ukimpinga huyu mmoja wewe ni kafiri. Nadhani tulishayataja sana hapa. Na sio hiyo, au qaulun, au kitendo, neno utakalotamka. Kuna maneno ukiyatamka wallahi unatoka ndani ya dini. Wamekubaliana maulama wa tauhid, wanasema anna man istahzaa bid-din au istahzaa bilquran au istahzaa bisunnati sahiha kafar. Mtu yoyote atakayeleta masiara, mizaa Kebei na dini, kebei na Qur'ani, kebei na sunna iliyothibiti, wewe unatoka ndani ya dini. Unamsikia mtu anasema ah, sasa kwani ndevu ndio ni si uchafu tu. Wako Waislamu kwa hivyo. Sisi kufuga ndevu, ndevu ni uchafu uchafu tu si. Sheikh Sali ujuavyo wewe ni kafiri. Wewe ni kafiri kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alisema hivyo, alisema aufu liha, ziacheni ndevu wanaume, ziacheni. Kisha akasema waqasu shawarib, na punguzeni masharubu. Hajasema Mtume nyoweni, maana kuna wengine anatoa zote kipara, mdomo unakaa kama konzi. Ukitoa zote utafanana vibaya sana. Mtume anasema punguzeni, acheni ndevu, mpunguze nini? Masharubu. Katika hadithi akasema wakhalifu lyahuda wa nasara, ili mjitofautishe na Wakristo na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi na Wakristo tabia zao wananyoa huku wanaacha huku. Sasa nyinyi punguzeni huku muache. Unasikia naambia sasa. Wengine anakuja nikivaa kanzu nitavaa ya sunna, tachunga isivuke jicho la miguu, lakini ikiwa ni jinsi au jogging hapana shaka. Au costume nitakuwa Charlot, unakufuru. Yaani ukileta tu istihza kaka, umekwenda sawa jamani. Au fi'l au kitendo, kama ile tulichosema, kitendo tu. Kuna watu wana udhalilisha msahafu. Mtu anaenda kutafuta hela huko katika njia za kishirikina, unakutana anapewa sharti na hao waganga wake kwamba chukua msahafu kadumbukize chooni. Wengine wanakwenda mbali, wanasema chukua sijui nini wanaita, wanasema andika Ayatul Kursi kwenye kitambaa cheupe, lakini utumie damu ya hedhi ya mwanamke.